Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، شكر الله سبحانه وتعالى, Mola mkarimu mwingi wa rehema, yeye ambaye tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, tunamtegemea kila kitu, na kwake Mola wetu tunajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Akiongozwa naye hakuna yeyote awezaye kupotosha, na yote aliyoamua mwenyewe kukiuka kutoka sheria yake Mola naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumwokoa na kumwongoza. Tutafaulu duniani na akhera pale ambapo tutaishi katika maisha yetu tukiwa tuko Waislamu wa kweli, tukafikia kuondoka duniani tukiwa tuko hivi. Allah atupe mwisho kwa mwema. Maadama tumeipata tena siku nyingine, insha Allah tukumbushane machache, labda Mwenyezi Mungu akatujalia tukafikia. Na kabla hatujaingia kule ambapo ni kawaida yetu kwa kitabu, nasaha yetu ya leo tutatembelea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ilipokea Imam Muslim. Hadithi sahihi, inaenda na zama zetu, inakwenda na kila Muislamu kujitambua. Anasema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mu'minu al-qawi, Muislamu mwenye nguvu, nguvu ya imani, nguvu ya mwili, nguvu ya afya, khairu wa ahabu ila Allah min al-mu'min ad-dha'if, huyo ni bora na anapendwa sana na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko Muislamu mwenye nguvu ndogo za mwili, mwenye imani iliyokuwa ndogo. Mtume akaendelea akasema, wa fi kulli khair, fi kulli khair, na wote wawili, huyo Muislamu mwenye nguvu ndogo na huyo mwenye nguvu zaidi, wote ni kheri, wote ni bora. Usia wangu mimi unaanzia hapa. Mtume anatuhusia anasema, ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wala ta'jizan wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kana kadha wa kadha walakin qul qaddara Allah wama sha'a fa'al fa inna lahu taftahu amala shaytan. Na kuhusia ndugu yangu bila kusahau nafsi yangu, Mtume anasema ihris ala ma yanfau. Na laiti kama Muislamu angetembelea huyu usia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alizungumza sio story, isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah, tungekuwa vizuri kwenye maisha yetu sote, pasingekuwa masuala ya husda, pasingekuwa masuala ya chuki, pasingekuwa masuala ya kufuatiliana kunako maisha yetu. Ihris ala ma yanfau. Mtume anasema jihimize kuyatekeleza yale ambayo yana manufaa na wewe. Kila utakachojua kina manufaa na wewe, usiwe mzembe. Sawa, kinacho manufaa na wewe kwenye maisha yako ya dunia, ihris alayhi, kuwa mwepesi kuweza kutekeleza, usilete mchezo. Sawa, kile ambacho utajua hiki nimepokea kwenye darsa, nikikitekeleza akhira yangu na ilipiza thawabu, ihris alayhi, kuwa mwepesi katika kutekeleza hicho. Kwa lugha nyingine, ihris ala ma yanfau, kila ambacho utaelewa kina manufaa na wewe, Jihimize kwake, lakini katika kukitekeleza na kujihimiza, wastaini billah, usitegemee nguvu zako, usitegemee elimu yako, usitegemee wale unaoshirikiana nao, mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa sababu hautofikia malengo isipokuwa pale Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha. Hauyafikii malengo kwa sababu una elimu, hauyafikii malengo kwa sababu una nguvu, hauyafikii malengo kwa sababu umejituma, lakini unayafikia malengo kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka uyafikie. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Hamtoweza, hamtotaka kufikia lolote lile kwenye matendo ya kidunia au ya akhera mpaka atake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa ulimwengu. Kwa hiyo Mtume anasema ihris ala ma yanfa'uka, jihimize kunako yale yako na manufaa na wewe, wastaini billah, na katika kuyatekeleza mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala ta'jizani, naudhu billahi min al-ajz. Tunajikinga kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutoweza. Ma maana al-ajz? Na Mtume wetu Muhammad imepokelewa katika dhikri, kuna dua Mtume ametufunza sema kwa kila siku, unaomba dua kusema Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali wa su'i al-ibada. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajz. Ma maana al-ajz? Al-ajz adam al-qudrati ala fi'li shay. Ajz Kiarabu maana yake ni mtu kukosa nguvu, kukosa uwezo wa kutekeleza jambo lake. Kuna malengo ya kufanya jambo fulani, kuna wakati unahitaji uwezo, kuna uwezo hauna. Kuna wakati unahitaji uwezo wa nguvu ya mwili, hauna. Sasa unajilinda kwa Mungu, nijalie, yani kwa lugha nyingine nijalie, napoazimia kutekeleza jambo langu, nipe uwezo wa kufanya nini? Yaani nilinde na kuto kuwa na huyo uwezo wa kutekeleza. Ama alkasal, maana Mtume amesema kila siku tuombe hizo Mungu niepushe na kukosa uwezo wa kutekeleza jambo langu. Walkasali, alkasal Kiswahili tunataka uvivu. Na uvivu nini maana yake? Indaka alqudra, uvivu maana yake uko na uwezo wa kufanya hicho unachotaka kufanya, lakini unajikuta tu unakosa raghba, yaani unakosa matamanio ya kutekeleza. Wewe kwa nini ukwenda shule? Nasikia tu uvivu. Siku ambayo ni kilema au umekosa zabisi, kama ni zabisi unazo, kama ni nguvu unazo, lakini raghba, yaani ile kutaka sasa unakosa. Unaona, nasikia tu uvivu. Allah atulinde na uvivu. Hizi ni dua mziombe sana. Mungu tuepushe na uvivu na tuepushe kukosa uwezo wa kutekeleza kile tunachotaka kutekeleza. Maana ni vitu viwili tofauti. Nimeeleweka? Wala ta'jizan, kukosa uwezo ni pale una malengo ya kutekeleza alafu una uwezo, ima wa mali au wa nguvu. Ama alkasal, uvivu, uwezo unao, lakini unakosa ile nia na matakwa ya kuweza kutekeleza. Na yote hiyo ni moja miongoni mwa adui wa maendeleo katika jamii. Allah tulinde na uwezo. Kwa hiyo Mtume anatufunza anasema, utakapokuwa umejihimiza kutekeleza hilo, mtegemee Mungu, wala ta'jizan, na usishinde, usiache kufanya, weka hapo. Maanake kwa lugha nyingine vitu vingapi? Vitatu. La kwanza, jihimize kutekeleza kile ambacho kina manufaa wewe duniani na akhera. Katika kutekeleza, la pili, mtegemee nani? Allah. La tatu, usiache kufanya, fanya sasa. Katika kufanya, katika kutekeleza, litatokea moja katika mawili, ima ufike kwenye malengo ufanikishe, au umefanya na umemtegemea Mungu na umejihimiza, lakini usifanikishe. Inawezekana. Tayib, ukifanikisha utasema alhamdulillah kama kawaida. Haukufanikisha sasa, anakufunza Mtume Muhammad baada ya kuwa umefanya hayo matatu, haukufanikisha, Mtume anasema wa in aswabaka shay, ukaguswa na jambo ambalo hukutegemea, wewe umefanya yote, unajua mimi nitafika kwenye malengo, lakini haukufika. Sasa limetokea hili, Mtume anakuambia fala taqul, isikutokee ukafungua mdomo wako ukasema Laiti ningefanya hivi ndio ningepatia, kama ningeacha hiki nisingekosea. Kuna wakati nakuaga hizo lugha juu nilikosea hapa. Shekhe, unajua iko kosa lako, ulisema programu mapema. Hilo lugha mnaikumbuka hii? Ulisema programu mapema ukashtuka. Muislamu atakiwa kusema juu nilisema mapema. La takul hadha. Wewe uliwafungua macho, hakuna kuwafungua macho. Fala takul law anni fa'altu kana kadha wa kadha. Usisubutu kusema kama ningefanya hivi, kama nisinge, usiseme hayo. Lakini haukufikia, wewe sema tu qaddara Allah wa ma shaa fa'al, alipanga Mungu na ametaka nisifikie malengo, basi yametokea. Rudisha kule kule, kwa sababu imani yako naamini kwamba hakitokei isipokuwa kile ametaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Mtume anatukataza? Anasema hivi, fa inna lau, aka kaneno laiti ni Kiswahili, laiti ningefanya hivi, laiti nisingefanya nini, aka kaneno nikaufunguo kaibilisi laanatullah alayhi. Ukianza hiyo laiti ingekuwa hivi, utalaumu kila mtu. Laiti sio umekuja huyu jamani, kwa nimempata huyu, laiti kusema sema kwako umenirushia ndege, mimi nilikuwa nimeshamkaa. Hakuna vya kurushiana ndege wala vya nini, hakikuwa chako. Chako ni chako na kisichokuwa chako sio chako. Tuamini kwamba qadar alichopanga Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi kama alikuandikia wewe, hata wewe umelala, kitakufikia kwa wakati aliuandaa Allah subhanahu. Na kile ambacho Allah hakukupangia, hata ufanye sababu zote na usali usiku wa manane na uombe dua kwenye sijida na mchana kabla ya usiku ulifunga saumu na kabla ya kufuturu uliomba, hautabadilisha. Na Allah akikuandikia haungoji kuchoka. Vijana ndio wana lugha nzuri, wanasema Allah akikuandikia na kukufungulia hangoji kukutumia barua, kinakuja tu. Kila ukigusa tu jambo linakwenda, kila ukigusa tu linakwenda. Na Allah akifunga hata ukoshe mkosi atafunguka. Tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kila siku tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tuyaamini yale maneno, peke yako tunakuabudu na peke yako tunakutegemea. Tutegemee mambo yetu yote ya kidunia na ya akhera. Tuzifanye sababu, tumtegemee, na tukifanikisha tumshukuru, na kama hatukufanikisha kuwe na subira, kwa sababu Mwenyezi Mungu kama hakutupa leo atatupa kesho, na Mungu ameahidi inna ma'al usri yusra, kila kwenye uzito kuna wepesi, na kama hakutupa duniani atakupa akhera. Ahsinu dhanna bi rabbikum, na kuhusieni bila kusahau nafsi yako, mzanieni Mola wenu vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih, isitokee hata mara moja mmoja wenu akafa isipokuwa anamzania Mola wake vizuri, hata kama uko na madhambi mengi. Maana bali insanu ala nafsihi, kila mtu anajijua. Hata kama ukiwa na madhambi mengi unaziona ishara za kufa, labda na daktari anakuambia wewe bwana, wewe usagenda, kama ni testament kaandike, kama ni kuhusia kahusie, na mzee wa mtu paracetamol, unajua hapa mimi naenda kufa. Usikati tamaa tunaenda kuadhibiwa na Allah, lakini amini na uitakidi kwamba nakufa, naenda kukutana na Arhamur Rahimin, naenda kukutana na Ghaffar, mwingi wa kusamehe, naenda kukutana na Ghafur, msamehevu, naenda kukutana na Rahim, mwenye huruma wa hali ya juu, naenda kukutana na Mola wangu yule ambaye nimefunzwa na maulama masalafi saleh wametufunza, wanasema laiti Allah akimpa mmoja wetu khiari siku ya Kiyama, Allah akakupa khiari akakwambia chagua kati yangu mimi Mola wako na wazazi wako wawili, nani unapendelea asimamie hesabu yako? Kama ulisoma tauhidi, jibu mwambie nataka wewe Mola wangu usimamie hesabu yangu. Lakini kama hujasoma tauhidi, Sema nataka mama au baba, sababu akili yako unajua kwamba mama na baba wana huruma sana na wewe. Wallahi unajidanganya. Huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu unazidi mbali huruma wa wazazi wetu kwetu. Na dalili ya akili kwa wale waliofuata mawaidha, milango ya moto ni mingapi? Saba. Milango ya moto ni saba. Milango ya pepo ni mingapi?
Nane.
Minane. Kati ya 8 na 7 mingi ni ya wapi?
Nane.
Minane. Allah aliweka huku mingi kwa sababu anatamani, anapendelea, anataka tuingie wengi, au ikiwezekana sote pepo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Allah tujalie pepo iweze kuwa ndio mafao yetu siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, huyo ni usia wangu kwenu, bila kuisahau nafsi yangu. Ama kuna kwa yale ambayo tulisema tutakumbushana leo, kunako masuala ya ndoa na kuhusieni vijana. Wallahi na kuhusieni, tembeleeni usia wa Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume aliwaambia vijana akasema, ya maashara shabab, enyi kundi la vijana, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, yoyote ambaye ana nguvu za aina mbili, nguvu za uume za kuweza kutenda tendo la ndoa, nguvu za kuweza kumiliki mwanamke kihuduma, kutoa huduma nyumbani, mayonezi, kumvika, akiugua mwanamke kumtibisha shida zake mwanamke, na mkifikia kuzaa watoto kuwalea, ukiwa na hizo nguvu za aina mbili, Mtume anasema falyatazawwaj, aoe. Katika faida za kuoa nyingi ni moja miongoni mwa njia rahisi ya kupata riziki. Wallahi thumma wallahi, ukiwa na mke wewe ni bosi. Allah tupatie riziki zetu. Moja miongoni mwa njia nyepesi ya kupata riziki kuoa, na kadiri mnakawia kuoa ndio mnakaribisha umaskini kuna maisha yenu. Maana kuna vijana wengi wanasema sijawa vizuri. Kadiri unakawia unakaribisha umaskini. Mwenye uwezo, inawezekana ukawa na uwezo mmoja wa pili wa ushahara, ukawa na uwezo wa nguvu za uume, shahawa za kusumbua, lakini uwezo wa kumiliki mwanamke, kutoa mahari, maemezi, kupanga nyumba hauna. Mtume anasema waman lam yastati, ule atakayekosa uwezo huyo wa huduma sasa na mwili unamsumbua, Mtume anasema fa alayhi bisiyam, afunge saumu sana, ndio dawa. Fa innahu lahu wijaa, hakika saumu kwake itakuwa ndio kinga ya shahwa. Ndugu zangu, na kuhusieni vijana kuweni, na katika kuoa msivamii. Dini yetu haijaacha kitu, kwa sababu ukioa vibaya ukachagua vibaya, unakuwa umechagua umasikini kwenye maisha yako. Na kinyume chake, ukioa vizuri ukachagua vizuri, unakuwa umechagua kufanikisha kwenye dunia yako. Mu Kirundi barabivuze neza ati uguhusha tunga agushungura. Wewe ukitaka tuwe tu fakiri, maskini, kabwela, kaoe hovyo. Kwa hiyo Uislamu umejifunza. Hadithi sahihi, Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amridhie, sahaba mtume wetu Muhammad sallallahu anasema, nilimsikia mtume anasema tunkahu almar'atu li arba'a, mwanamke anaolewa kwa moja miongoni mwa sifa nne. Katika kwenda kuchagua, tafuta jambo moja mwa hizo nne. Ukikosa hemo hata moja, usisubutu kupeleka ndani, usioe. Usia kwa vijana. Na ukimpata aliyoeleza zote nne, usichelewe kumchukua, fanya haraka sana. Na ukimpata aliyoeleza tatu katika hizo, harakisha, ni neema kubwa ambayo umepata. Na ukimpata alieleza mbili pia, si vibaya kumchukua, wala haiwezi tena istikhara, chukua tu. Na ukimpata alieleza moja, dini imekuruhusu kumuoa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema tunkahu almar'ati al-arba'a, Mwanamke anaolewa kwa moja miongoni mwa sifa nne. Ya kwanza mali. Acha tuanze na mali, maana napenda mali sana. Watuhibbuna almala hubban jamma. Allah alituumba sote, anatujua. Kwenye hilo hatoki shekhe wala mufti wala maamuma. Sote binadamu tunapenda mali sana. Allah turuzuku mali.
Allahumma amin.
Kwa hiyo kumuoa mwanamke ni mali kwa mali yake, yupo ana pesa, tajiri, boss lady kama wanavyoita kwenye lugha ya kileo, na wewe ni kabwela unataka mpunga, si vibaya kwenda kuoa kwa lengo la kutafuta mpunga, lakini nakuhusia, na ndio usia tumehusiwa na dini. Hakuna anayedhania katika kuoa. Bila shaka kuna mazungumzo huwa yanatangulia. Fata dini watuma wale washenga wako wanafika kule, ni pale ambapo utakuwa na uhakika kama huyo ataridhia mali yake, wewe ndio ukaisimamia. Kitambua kwamba hatakuwa tayari mali yake ukaisimamie, ukiingia huko uingie umejiandaa. Maana mapenzi ni kama imani, kuna nyakati yanaongezeka, kuna wakati yanapunguka, na kuna wakati yanaganda, na kuna wakati yanafikia yanakwisha kabisa. Allah tujalie mapenzi kwa wake zetu, maana kiisha anakutoka mali yake kama ilivyokuwa kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimuoa mama yetu Khadija radhiyallahu anha, na Khadija alikuwa tajiri. Khadija alikuwa anatumisha vijana wengi Makkah al-Mukarrama kwenda kurangua na anawalipa, anawapa mtaji kwenda kurangulia na anawalipa. Na hilo lilipelekea vijana wengi zama za Khadija wakawa hawamsumbui mtume kwenye zama za Maka, kwa sababu wanajua tukimsumbua bosi hatotupa kazi. Na ndio maana baada ya Khadija kufa maudhi yakazidi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khadija alipoolewa akamwambia Mtume Muhammad, ya Rasulullah, mali yangu yote ruksa, wewe ndio mume wangu, itumie unavyotaka, tumia unavyotaka, nayohitaji mimi nitakuwa nakuomba wewe kama mume. Mtume anazungumza kwenye hadithi, anasema kila aliyonisaidia katika Uislamu kunako kuizagaza dini ya Allah, kila aliyonisaidia sawa na msaada aliyoutoa nilimlipa, isipokuwa mtu mmoja ndiyo sikuweza kumlipa wema aliyonisaidia katika kuizagaza dini ya Allah, naye si mwingine ni mke wangu Khadija radhiyallahu anha. Sikuweza kumlipa, nimemwachia Allah subhanahu wa ta'ala anilipie naye siku ya Kiyama. Kimpata huyo wa hivyo leo, nenda kaoe. Vijana kuweni makini, maana wengi mnaolewa. Vijana wengi wanaolewa, namsikia anaenda kwa mke wangu, yani yeye ndio anaenda kujenga ujumba. Ole wako kama haukuwa makini, kesho usilaumu. Sifa ya kwanza ni hiyo. Ya pili, walihasabiha, kutokana na familia yake. Kama anatoka mfamilia yenye jina, si vibaya kwenda kumwoa. Kama anatoka kwenye familia tukufu, si vibaya kwenda kumwoa. Binti wa mfalme fulani, binti wa rais fulani, waziri fulani, shekhe fulani, si vibaya, kwa sababu na wewe baadaye utaheshimika. Mpaka huyo pia sio vibaya kumwoa. Sifa ya tatu, walijamaliha, uzuri wake wa maumbile kwako, sio kwa wengine, kwa sababu mzuri ni yule ambaye ni mzuri kwako wewe, sio kwa mwingine. Usingoje kumuonesha mwenzako kama unavyofanyaga vijana, mtu kuonyesha kwamba unamuona, alikwambia kaka, hapo umepiga poto hapo, hii sura utaipeleka watu, utazaa watoto wabaya. Usifate hayo, la plus belle est celle que tu aimes. Mzuri ni yule ambaye wewe unampenda na yeye akupenda. Na kale ijisho juhudi ni umugore. Mwingine hawezi kupendea mke mtarajiwa, haiwezekani. Ule ambaye ukilala unamuona, ukiota mwanamke unamuota yeye, Kitembea barabarani katika yote labda ndio yeye huyo ambaye anausumbua moyo wako, achukue moyo. Kisha sifa ya nne, walidini hapa, msimamo wake wa dini. Dada ambaye hujawahi kuona uso wake, hujawahi kuona unywele wake, hujawahi kuona mabega yake, vikao vya kina mama vya elimu ya dini, mihadhara yumo, unaambiwa huyu amehifadhi Qur'an kamili, unaambiwa huyu sala za suna ndio zake, sala za faradhi hachelewi kwa muda nyumbani, huyu kwenye Ramadhani dhikri ndio zake. Mpata huyu muone. Sifa ngapi? Mali, familia, uzuri wa maumbile kwako na dini. Utukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad chagulia, akasema fadhfaru bidhati din taribat yadak.
sallallahu alaihi
Mtume akasema na yeye ndio ujuzi zaidi yetu, akasema kwa hizo sifa nne, tafuta mwanamke wa dini. Taribat yadak, ukimpata huyo wa dini mikono yako itabarikiwa. Kwa nini Mtume katuchagulia huyu? Kwa sababu haya yafuatayo. Mali, wakati maisha, unaweza kwenda kumuoa kwa malengo ya mali na umeshamuoa akatokea yakutokea akaomba, ile mali ikaisha, utafanyaje? Utamwacha? Vile vile uzuri wa maumbile, Allah ameahidi, anasema waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq, yoyote tunayempa umri kadiri ya miaka inakwenda, tunaenda tunageuza kunako maumbile yake. Ile sura ulikuwa ukiona ya kuvutia, ile jicho ulikuwa unaliona ni kubwa kama kikombe, kadiri ya miaka inakwenda utakuwa wakati mwingine, lakini mbona macho yako yamekuwa madogo madogo, iache tena. Ule uzuri unaendaga unabadilika, ile rangi inapotea, ile ngozi ilikuwa laini, na hasa kama unaenda kutumisha kazi za nguvu, anakuwa anakomana mikono. Na vile vile familia yake, vile vile familia yake huwa inafikia pia wakati fulani, vile vile familia yake kuna wakati inafikia kama ni madaraka, unaenda kuomba sana mtu mheshimiwa fulani, kama ni madaraka yanakwisha, maana kila lenye mwanzo lina mwisho. Lakini dini utaenda nayo mpaka kaburini, dini utasimama nayo mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimpata huyu wa dini huyu, ndio pale hata ukienda nyumbani umekosa, atakwambia mume wangu, Allah hajatuandikia leo, fanya subira, siku yetu na sisi ipo. Allah tunakuomba wajaze imani dada zetu na mama zetu na wake zetu ya Rabbal Alamin. Kwa hiyo kwa sisi vijana tukaambiwa tuchague mwanamke mwenye moja mwa hizo sifa. Kwa wanawake wanaotaka kuolewa na wazazi wa wabinti wanaotaka mabinti zao waolewe, kunako wavulana, kunako vijana, dini ikatia sifa hizo mbili, hakuna ya tatu. Akasema Mtume wetu Muhammad, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Mtume anawaambia wazazi wa mabinti, akikujieni kijana kuomba posa, anataka kumwoa binti yako, tizama kama yuko na sifa hizo mbili. Sifa ngapi? Mbili. Hapana moja mwa hizo mbili, zote mbili. Akikujieni yule ambaye mmeridhishwa nyinyi wazazi, moja, man tardawna dina, msimamo wake wa dini, sio aje kuvaa nguo imechanika chanika. Maana kuna wakati anakuja kijana amevaa suruali kama vile watasema imwenee, kichupi kiko juu, mshingo amevaa mnyororo kama wa mbwa, wakati mwingine saa kubwa sana kwenye mkono. Huyo wa hivyo akija anaambia sikupi binti yangu. Lakini ndio tulivyo. Bali leo akija wa kutoka Marekani, Kanada, Europe, diaspora mnaita nini?
Hata mzee ukimshauri kwamba mzee, acha tuambie dada afanye istikhara, sali sala istikhara, mtaki mshauri Mungu. Kuna wazee wanaambia Mungu shajibu, acha tu. Mtume anasema man tardhauna dinahu, akija kijana ambaye mmeridhishwa na msimamo wake wa dini. Moja. Pili, wa khuluquhu, tabia yake yuko aje? Ni mcheshi, ni mpole, ni mkimya. Maana kuna wengine wanakutana alhamdulillah anasali, lakini ni ngumi mkononi, atamuumiza binti. Ni mkali, ni hasira hasira. Na kuna wengine wameenda mbali, unakutana pamoja na sala zake, lakini ni rajulun mizwaqun itlaq. Na Mtume Muhammad kwenye hadithi alisema arrajulu mizwaq almitlaq la tuzawiju. Mtume amesema kijana yoyote, mwanaume yoyote mwenye tabia ya kuonjaonja, sio zina, kuonjaonja kwa kuoa. Yaani kuna vijana wana sifa kwa hii jamii yetu. Ukiuliza wanawake wangapi, unasikia wanawake wawili au mwanamke mmoja, lakini alishaoa ndoa 11. Wako. Unasikia alishaoa ndoa 9. Huyo usitafuti pengine kwamba wanawake ndio wanasumbua, yeye ndio mkorofi. Kwa hiyo Mtume anasema huyo wa almizwa, mwenye tabia ya kuonja, almitla, na kutoatoa talaka, msimpi binti yenu, kwa sababu na huyo atamuonja, akimchoka atamwacha. Mtume anasema la tuzawiju, msipose tabia, mwenendo. Dada zangu, nakuhusieni kwa ajili ya Allah, ukimpata kijana ambaye kwenye dini mashallah anasali vitano, anavaa amejikamilisha, madarasa hakosi, ukimtizama kwenye sura yake mashallah ina sunna, hata kama atakuwa ni bilali wa msikiti, hata kama atakuwa ni mwalimu wa tahfidhi ya Qur'an, hata kama atakuwa ni mwalimu anasomesha katika majumba, analipwa sabuni ndogo, lakini katika majumba. Wallahi akija kukuoa dada yangu, kubali. Wallahi, arrizqu biyadi Allah subhanahu wa ta'ala, riziki inatoka mikononi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Akishakuoa ukamcha Mwenyezi Mungu kuliko kumcha Allah, atakupeni faraja na atakuruzukuni riziki katika njia ambazo maana wako dada zetu, akienda Bilal sio insha Allah, akienda imamu acha acha huyo, hata ukimwomba za mafuta atakuletea vaselini. Sifa ngapi? Anamuda kutimiza hizo kweli binti. Kwa sababu Uislamu ni dini nzuri sana. Allah kwa huruma wake akatujalia kwamba unapotaka kuoa umempata mwanamke anaeleza moja mwa hizo sifa nne, na wewe mashaallah umeeneza hizo sifa mbili. Allah akasema oa, na nyingi miongoni mwa baraka mtazipata. Lakini unaweza ukamuoa na baada ya kuwa umemuoa ukatamani kuongeza, inawezekana eh? Natoa usia vijana, utakapotaka kumuoa mwanamke yoyote, sawa na mapenzi uliyompenda yoyote, usimuahidi uongo katika yale Allah amekuruhusu. Maana kuna wengine wanawake anakuambia niko tayari kuolewa na wewe, lakini kwa sharti nikubalie kama hautaoaga mwingine. Wapo eh? Mwambie mapema, hapana, hiyo ni ruhusa ametupa Allah subhanahu wa ta'ala, sina nafasi ya kuikataa wala kuifunga. Maadama ni ruhusa, ikitokea sababu yoyote inanipelekea ruhusa niitumie, nitaitumia. Akiridhia aolewe, hakuridhia aache, acha kumdanganya.
Vijana, unapoenda kumuoa binti ya watu, acha kumdanganya kuna kupaki wenyewe hauna. Maana kuna wengine anakwenda anamuonesha na nyumba, nasikia Mungu kweli nyumba ya ndugu yake anasimamia kujenga. Na mwingine labda katika kwenda kumtembelea tembelea anaenda na gari, maskini ya Mungu, kumbe ni gari ima amekodi au sio ya kwake. Na wakati mwingine anamuonesha kama ana mshahara kidogo huko juu. Mwambie ukweli, mwambie hali yako. Ukumbuke kwamba huyu atakuja kuwa mshauri wako. Ukikosea katika kuchagua, umekosea katika kupatia kuna maisha yako. Na dada yangu, ukiolewa vibaya, ukachagua vibaya, maisha yako umeyaharibu. Allah aweke baraka katika maisha yetu. Asbabu taaddudi zawjat fi Islam, utakapotaka kuongeza mke ni ruhusa, sio amri. Ziko sababu ambazo dini imetufunza kwamba ikitokea moja mwa hiyo, una haki mwanamume kuweza kuongeza mke, na hizo sababu tankasimu ila qismain, zimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza asbabun amma, sababu ambazo zinatutazama sote wanamume wa Kiislamu, yani au cas general, sisi wote pamoja. Miongoni mwa hizo ziko nyingi, lakini juu nisikuchoshi, mimi nitakupa tatu. Moja miongoni mwa hiyo, mualajatu naqsi adadi rijal. Mtume wetu Muhammad aliyabashiria haya ambayo leo tunayaishi, akasema zitakuja zama huko fi akhiri zamani, zitakuja zama wanawake watakuwa ni wengi, kisha wanamume watakuwa ni wachache, kiasi ambacho hata wakikusanywa wanamke 50 wachukuliwe na mwanamume mmoja, hawatoenea wote kuwapata wanaume. Na sote tunaamini kwenye ulimwengu wa leo idadi ya wanawake ni kubwa kuliko idadi ya wanamume, na kwenye hilo tunaamini na tunayaona na tunaishi, wanamume tunakufa mbio sana ukilinganisha na wanawake. Hata ikiwa kwenye vita, wanajeshi wengi kwa idadi kubwa ni wanamume, sio wanawake. Kwa hiyo hata ikija vita, wanamume wengi ndio wanakufa. Na hata kuna kwa uhai wa kawaida ambao hakuna vita, mpaka wanawake wengi wameharibika kuna kufahamu zao. Mama zangu, nitaomba mnisamee kwa hii kauli. Wanawake wengi ikiwemo na wake zetu, ikiwemo na mama zetu, ikiwemo na mabinti zetu, kuna kwa akili zao huwa wanaamini ya kwamba kile ambacho mume alichokusanya katika mali ni cha kwake yeye na wanaye, na mume atakufa atawaachia yeye na nani na wanaye. Wamejijenga hivyo kwamba utakufa utaniachia mimi na watoto wangu, kama vile watasema wana mkataba na Mungu, kama kila siku wanamume ndio wataanza kufa. Ili kukosoa hii idadi ya wanawake wamekuwa wengi, Uislamu ukatoa ruhusa waolewe ziada. Na hapa naitoa nasaha kwa dada zetu ambao wako katika ndoa, waridhieni waume zenu waoe, hata kama roho zinawauma. Na kama utakuwa hujaridhia, toka wewe aoe mwenzako. Maana kuna wanawake unasikia anajipiga mkifua, huyu wa kwangu, huyu ni wa kwangu, nimetoka naye mbali, sikubali kumchangia. Hautaki kumchangia, chomoka, acha wenzako na wao wapate nafasi. Kwa hiyo katika njia ya kukosoa hilo ni kuoa wawili, watatu mpaka wane. Na kwa nini wane? Kwa nini wasio watatu? Kwa nini wasio wawili? Ni kwa sababu mwanamke ima atakuwa ni mrefu au atakuwa ni mfupi au atakuwa ni mnene au atakuwa ni mwembamba. Sifa ngapi hizo? Nne, hakuna ya tano. Kwa hiyo kama ulioaga mfupi, umeona mrefu, roho ina usendi kuzini, Kalete na kasongo tie ndani. Na kama uliowaga mwembamba umeona kapaku roho ika usendi kuzini, kalete na kapaku utie ndani. Huwa ninasikitika ninapoona kijana, nasema mimi sasa ninasikitika ninapomwona kijana ameoa wake wawili, alafu we kama ndugu yake ukiwatizama wale wake wawili hauoni tofauti kwenye hili. Nadhani lugha inaeleweka eh? Yaani kama ni wembamba ni wembamba wote, kama ni wanene ni wanene wote, kama ni weusi ni weusi wote, kama ni wafupi ni wafupi wote. Bado utatamani wengine, ima ni mrefu, ima ni mfupi, ima ni mwembamba, ima ni mnene, ima ni mweusi, ima ni mweupe, ima ni mwekundu, ima ni imvangi, ni metisi. Kaka, hakuna vya kati kwa kati, uwe na wote. Na mtume wetu Muhammad, kwa sababu kila alichoturuhusu Mwenyezi Mungu kwenye dini na mtume akatufunza, alikuwa ni mwalimu. Wakeze mtume hizo sifa wamezieneza. Alikuwa na mke wake katika mama zetu mfupi, kwa maana ya mfupi. Man hiya? Safia bintu Huyay. Katika wakeze mtume alikuwa na mke wake anaitwa Safia, mfupi kwa maana ya mfupi. Mpaka iko siku mtume alikuwa na mke wake Aisha, wako ndani katika maongezi ya mke na mume, wanatania. Katika kutania inajuzu kutania na mkeo. Aisha akamwambia Mtume Muhammad akamwambia, ya Rasulullah, ayakfika Safia wa hiya laisa saghira kaswira. Akamwambia, ya Rasulullah, ayakfika Safia, e Mtume, hivi Sofia anakutoshaga? Wahia ili hali kako, akaonyesha kwa mkono. Mtume Muhammad ghadhiba, akachukia Mtume, akamwambia, wallahi ya Aisha, ninaapa we Aisha, laqad qulti kalimatan, umetamka neno mbaya ambalo Mungu alipendi. Lau muzijat bimai lbahr, neno hilo kama likichanganywa na maji ya baharini, la mazajatuhu, litaharibu onjo yake. Tubu kwa Mola wako. Aisha akasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na wake wenza wana hizo sifa. Sasa ule umeleta ndo nini? Kwanza kiko hivi, kwanza kako hivi, kwanza luko hivi. Jana tulisema ukimtukana binadamu kuna kwa maumbile umemtukana nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tulitoa dalili katika Qur'an, eh? Aya gani? Nani anakumbuka? Walaqad khalaqna al-insana, alhamdulillah, tumemuumba binadamu katika umbile lililokuwa ni zuri. Kwa hiyo asbabu ama ya kwanza ni ili kutibu mapungufu ya wanamume wengi. Sababu ya pili ambayo pia ni ama inatugusa sote kwa pamoja, takthiru nasli, ili kuzaa sana. Aje, unaweza ukamwoa mke wako, unampenda, anakupenda, ana dini, una dini na una tabia nzuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala asiwajali kuzaa, na umeenda naye kwa mganga na daktari kampima, na daktari kawaandikia dawa, na daktari amewahesabilia na siku mfanye sababu muwe mnatenda tendo la ndoa tarehe hizi na hizi na hizi, na mmefanya, lakini hazai. Na wakati mwingine inawezekana baada ya kwenda kumpima daktari akamwambia huyu hatozaa. Inawezekana unaweza kuwa umemuona mpenda, lakini kumbe ni tasa. Usimpi talaka kwa kuwa hazai, utakuwa umemuonea, kwa sababu na yeye hakutaka awe tasa. Sawa jamani, kwa kuwa wewe unataka watoto, oa sababu nyingine aje azae. Kwenye hili inawezekana pia akawa anazaa ng'ambo moja. Hata kama kule shuleni tuliambiwa kwamba mwanamume ndio yuko na X na Y, ndio tuliambiwa kwa wale wa jamaa.
Kwamba mwanamume ndio anazaa mwanamume au anazaa mwanamke. Yeye mwanamke ni kupokea. Nadhani ndio hivyo, kama sikusahau, yuko na XX eh? Na lakini dini haituambii hivyo. Sasa unaweza kuwa uko na mke akawa anazaa watoto wa kiume tu, wewe unataka binti, au akawa anazaa watoto wa kike tu, wewe unataka dume. Kaoe mwingine, ama anaweza kukuruzuku ukazaa binti, na hiyo pia inaingia. Ya tatu, riayatu arami shuhada, kuwalea na kuwasaidia wajane, na hasa kama pakiwepo wajane wa msaidi. Na hili alifanya Mtume wetu Muhammad. Wake zake Mtume, wake zake wako ambao walikuwa ni wake wa maswahaba, akiwemo Umu Salama. Baada ya kuwa mume wake Abu Salama alifishwa kwenye vita vya Uhud, ili Mtume amlee Umu Salama na watoto wa Abu Salama, Mtume akaona acha amuoe ili aonao. Wako dada zetu wengi wamefisha waume, wengine ni wake walikuwa wake wa mashehe, wengine wakati mwingine walikuwa umri wao bado mdogo, miili inawasumbua. Itakuwa sio jambo la busara. Alikuwa mke wa shehe, kusikia anamundiwa na kijana fulani, kumbe katika kila kuwasiri Uislamu ukafungua hiyo mlango wa kuongeza mke ili waweze kustiriwa wajane. Sawa jamani? Na hizo ni sababu tatu katika sababu ama. Ama sababu haswa, hapa ndo kila mmoja ajichunguze. Sasa kwa wale ambao wako na kila mtu kivyake, inategemea na hali. Moja miongoni mwa hizo alqudratu jinsia, inapokuwa imefikia uko na mke lakini uko na nguvu sana na tendo la ndoa. Kuna wanamume wamejaliwa, wapo ambao wamejaliwa wana nguvu kwa maana ya nguvu, kama jinsi wako wengine ambao ni wa roho lakini ni maafafa, na hao wapo. Yaani kila saa anataka atende tendo la ndoa kila saa, lakini hana nguvu. Akianza tu sekunde anamaliza, na akimaliza hataki tena, baadaye tena. Wapo na hao. Sasa hapa wanakusudia ni wale wenye nguvu. Alikuwa Mtume wetu Muhammad, Allah amemjalia Mtume alikuwa na uwezo wa kutufu kwa wake zake wote usiku mmoja. Tena si kwamba ndio ameamua, kianza huku huyo anaambia kweli gezao naushi na kila atamaliza hawezi kumwadhibu. Kwa hiyo na wewe ukiwa na mke wako akawa unamzidia nguvu, kuna wanawake ambao wanajijua tena tendo la ndoa na mume wake labda mara mbili tu hata kwa wiki anaumwa, mletee mwingine wa kumsaidia kukulea juu, kama ukuongeza utaenda kuzini. Sawa jamani? Kisha sababu nyingine, al-aqmu au mashakili sihia, akiwa kama una mke lakini akawa ni tasa, ni ngumba, hazai, au akawa ana matatizo ya kiafya. Mfano, kuna wanawake wanakutana na matatizo toka ulimuoa, akiingia msiku zake anaweza akajikutana anaingia hata wiki mbili, akitoharika leo, baada ya siku mbili tena anarudia kuvuja. Umeshamtibisha namna yote, hajapona, hautamwacha kwa sababu hiyo. Ukimwacha utakuwa unamuonea, ingawa utaendelea kumtibisha na we mwili unakusumbua, oa saa mwingine, ili zile shahawa zako ujue wapi utazipeleka. Na akiwa ni tasa ni hivyo hivyo. Tatu, na hii inatokea mara nyingi, alkhilafat azawji, migogoro kati ya mke na mume. Ili ndio wanaume wengi wamelihifadhi mkicho kwamba dawa ya mwanamke yani wewe umekuwa mkaidi, wewe njoo kueleka. Sio masuala ya kumweleka, umweleke wiki Ni masuala ya kusikilizana. Kwa hiyo yanapokuwa vurugu zimezidi, ukimwambia hiki asikii, umemshauri asikii, washenga walikuja wamesema, mpaka wanakuwa wanajikutana nitakuja kufa. Maana wanawake wengi kwenye zama hizi hawawaui tena waume zao kwa dawa au kwa kamba eti hata kunyonga. Hasha lillah. Wengi wanawaua waume zao kwa stress, anakuvuruga mpaka mshipa mkichwa unapasuka, mnakuja kuitwa ndugu yenu, mdomo umegeukia huku, mnampeleka kwa mganga, wanampima, wanamwambia tayari yuko na tatizo muubongo, yuko na AVC. Ni muda tu unakaa ndani, kisha wanakuzika. Kuweni makini vijana. Alhamdulillah, si wake zetu ndio wanapanga hutuba, hata kama hawajui Kiarabu. Naam. Maana ukivurugwa vibaya kule hata darsa hautatoa. Kwa hiyo pakiwa khilafat ndani hauna utulivu, kwa sababu miongoni mwa malengo ya ndoa litaskunu ilaiha, ili ukapate utulivu kwake. Umeukosa, wasije ukakuona unatembea barabarani na huko nena unahesabia zimetatuka. Tafuta mwingine uongeze ili upate utulivu. Nne, dhurufun khasa bizauja, dhurufu khasa bizauja. Kuna wakati mwingine inakuwa ni matatizo haswa ya mke wako, aje yako tofauti. Unaweza kuwa umemuoa mke ulimpenda, lakini hajui kusoma na kuandika. Inawezekana kwenye ulimwengu wa leo wapo hajui kusoma na kuandika, kama ni Qur'ani anaisoma mkichwa tu mkusali, alafu Allah anakujalia unapata cheo kikubwa serikalini, labda Allah amekujalia umekuwa rais wa jamhuri au waziri mkuu, na mara nyingi kuna seremoni zinafanyika, inabidi uende na mke, na yeye anajua lugha moja tu hiyo Kiswahili. Na wakati mwingine umekuwa rais na yeye ni premier dame, inabidi wakati mwingine akahutubie. Nikianza kumsomesha tutachelewa, aibu yangu itadhihirika mbio. Kaoe mwingine ameeneza hizo sharti ili hayo yakitokea mwende naye. Unaweza ukamwoa mwanamke ajui kusoma na nini, umepata majukumu ya dini makubwa, na wakati hujayapata wewe ndio ulikuwa unasaidia watoto zako nyumbani katika wajibu manzili, le devoir à domicile. Kila mtoto analeta kae baba. Sasa majukumu yamekuwa makubwa, unafika nyumbani umechoka, watoto wanaanza kushindwa shuleni, unahofia labda kumwajiri mwalimu wa kuwasomesha cours du soir, kwa sababu tayari nitakuwa nimemleta karibu ya mke wangu na mimi sipo, ni mtihani mwingine. Lakini kuna wanawake wamesoma na wako tayari hii kazi wanaweza kuifanya. Kama huyo msomi aje kusaidie pia katika malezi ya watoto. Dini inaruhusu watu waache kujibania. Naam, na katika haya ndio yale tumesema tulul haid, kama mwanamke akiingia siku zake anachelewa katika kutoharika, au wakati mwingine adam raghbatu fi jimaa. Kuna wanawake wengine wanakutana kwa ndani ya ndoa katika dhurufu khas, ni mzima wa afya, lakini kitu kinaitwa tendo la ndoa kwake ni karaha. Burya inzu nizimeze kumi, nyumba zinafisha mengi ka. Naam. Kesi zinakuja kwa mashehe, mimi mke wangu, yaani kusema tendo la ndoa ni mtihani, pamoja na mawaidha, pamoja na kumkumbusha hadithi ile ambayo kila mtu amehifadhi, mume wake akimtaka haja usiku, halafu mwanamke akakataa bila sababu, malizia hadithi, anamlani mpaka mbona kila mtu anaijua, hata huyu hana mke anaijua. Yaani hii hadithi kila mtu anaijua. Sasa umemkumbusha na hiyo hadithi, umemkumbusha wapi? Yaani inakuwa hata kusema umtumie Wakati mwingine inakuwa kama forcing, na pengine hata akikubali basi asubuhi ataamka ameshinda ananuna. Umempeleka kwa shekhe amsomee ili aone kama yuko na jini mahaba. Kasoma kasoma, kumbe hakuna cha jini wala kimaumbile tu alivyo, sio vyake. Kama gisi kuna wengine huwa mashtaka yanakuja, wanasema shekhe, mke wangu yeye saa zote ananitaka, yani aksu mwanaume ndio anakuja kupiga kelele, ataniua mpaka nakuwa hata nikitaka kulala usingizi wa mchana silali nyumbani, naenda kulala msikitini, maana akiniona tu ndani kishafunga mlango. Tumshukuru Allah alitujalia, hakuwapa ruhusa na wenyewe waongeze, maana tungekufa. Mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwenye hali kama hizi hapendi hata, usimwache juu ya hivyo, leta mwingine amsaidie hayo. Na ya mwisho ya tano katika asbabu khas, alhajatu li'adati zawaj min almutallaq. Kuna wakati inatokea ulikuwa na mke wako, kisha ilitokea moja miongoni mwa sababu, mlikirana, mlishindana kama unavyosema, ukamwacha. Baada ya kumwacha kwa ameenda, yani kakaa eda ya talaka, eda imefika mwisho, ameenda. Katika muda ule ameenda, na wewe umeoa, na baada ya kuoa pengine umezaa, na baada ya kuzaa tena ndio hivyo, labda mlioana, mlionana au mliwasiliana, mapenzi yakajaa tena. Kuna watu yanatokea hivyo, acha nimrudishe tu ule mke wangu wa mwanzo, maana tulitoka naye mbali, tulichoka naye, acha nimuoe tena, inawezekana. Kwa hiyo huyu wa pili hatotoka eti kwa sababu umerudisha mke wako wa mbele, utamuoa tena yule. Na bahati nzuri dini yetu ni nzuri sana, hakuna bibi mdogo katika dini, hakuna bibi mkubwa katika dini, hakuna bibi magati, hakuna bibi mwisho katika dini. Wanawake wote wanapokuwa wanachangia mume wako sawa, na dalili, akifa mume wote wanne wanagawa ile thumni moja ya nane. Hakuna ya mimi ndio nimeishi naye miaka 30, huyo ameolewa juzi. Hakuna ya mimi ndio nilitafuta naye, huyo alivikuta, kwa sababu anaitoa riziki ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na Mungu ndiyo aliyopanga hayo. Ndugu zangu Waislamu,
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.